Mazungumzo amemfanya mlinzi wa Everton na timu ya taifa ya Uingereza mwenye umri chini ya miaka 21 Jarrad Branthwaite na kuwa shabaha yao kuu ya uhamisho wa majira ya joto. United wataendelea na mpango wa kumnunua Branthwaite ambaye thamani yake ni pauni milioni 75 na Everton bila kujali mustakabali wa kocha wake Erik ten Hag. Basi Manchester United wanamsaka huyu kida mdogo mwenye umri wa miaka 21 na ambaye ni mlinzi wa klabu ya Everton. Na tukielekea Crystal Palace, na ni kwamba winga wa Crystal Palace na Mfaransa Michael Olise mwenye umri wa miaka 22 pia yuko kwenye orodha ya United kwenye majira ya joto. Na Olise aliweza kukataa klabu ya, nadhani alikuwa anaenda City kama sikosei, City sana walikuwa wanamsaka sana, pia Chelsea walikuwa wanamsaka sana, lakini akaweza kukataa na kusalia kwenye kambi ya Crystal Palace. Kwa sasa ni kwamba United wanamsaka sana na huenda akaondoka Crystal Palace kwa hakika na kuelekea klabu ambayo ni ya juu zaidi. Tusubiri tu baada ya msimu kukamilika na dirisha la usajili utakapofunguliwa, je, ataondoka ama atakuwa anasalia kwenye klabu ya The Eagles? Tukimalizia ama tukisonga mbele ni kwamba Manchester City inachunguza kumnunua kiungo wa kati wa Newcastle United Brazil Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 26 ambaye ana kipengele cha kuachiliwa kwa pauni milioni 100 katika kandarasi yake. Guimaraes ambaye ni kiungo muhimu zaidi wa Magpies ama kipenda Newcastle United, City wanachungulia sana. City kabisa shaka wanataka replacement yake De Bruyne ambaye kwa hakika amezeeka ukiangalia kama michuano, licha kuwa ana assist nyingi baada ya kutoka kwenye majeruhi, lakini bila shaka De Bruyne amezeeka, mimi ningesi kwamba aweze kuondoka katika kambi ya Man City. Basi wanatazamia sana kuona huyo kiungo wa Brazil mwenye umri wa miaka 26 ambaye jina lake ni Bruno Guimaraes. Na Tottenham wameungana na Man City na Liverpool, Newcastle na Arsenal kwa matumaini ya kumsajili winga Ureno Pedro Neto mwenye umri wa miaka 22 kutoka Wolves msimu wa joto. Neto anasakwa sakwa sana na vilabu vingi barani Ulaya, hasa vile vya Uingereza, kwamba alikuwa akihusishwa na Barcelona, lakini kwa sasa ni kwamba City, Liverpool, Newcastle na Arsenal wako kwenye mbioni kulipa mapeni ama kurusha ndoano yao na angalau kumnasa raia mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 ambaye ana uraia kutoka nchi ya Ureno, Pedro Neto ambaye anasakatia klabu cha Wolves. Na tukimalizia zaidi ni kwamba meneja anayeondoka kutoka Liverpool ambaye ni Jurgen Klopp amependekeza Liverpool msajili beki wa kushoto wa Algeria Ryan Ait-Nouri kutoka Wolves, ingawa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 pia yuko kwenye rada ama yuko kwenye mpangilio wa Manchester United. Basi Klopp ambaye ameondoka kwenye klabu kuu ya Liverpool mwisho wa msimu huu amependekeza kwamba udogo kutoka Algeria aweza kununuliwa kwenye kambi ya Liverpool. Bila shaka ni replacement ya Arnold kama sikosei.